Mwili wako uwe na jambo jipya ndani yako. Mwili wako kuanzia kwenye utosi hadi kwenye unyayo na pasafisha kwa damu ya Yesu Kristo. Mwili wako uwe imara, uwe imara. Hii ni neema. Leo mnapokea neema, hujajua tu. Jumapili ya leo ni ya neema kwako. Kuna vitu vinainguliwa na utaona kuanzia utakapolala usiku wa leo na kuendelea huko mbele, mwili wako una mabadiliko. Nasema mwili wako uwe na mabadiliko makubwa. Mwili wako ukawe na mabadiliko makubwa sana. Pasipo wewe kujijua, Mungu ata generate, atafanya mchakato. Kuna vitu vitachakatwa kwenye mwili wako. Kwa maana kwa kupigwa kwake Yesu sisi alifanyika maskini ili sisi tuwe kuwa tajiri. Na kuombea, yani na kutamkia ukawe tajiri. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Walokole sijui akili zao zikoje. Mtu ukishakuwa tu tajiri Freemason, potelea mbali hata wakusema hivyo wewe tajiri wa Kristo. Kuwa tajiri wa Yesu Kristo. Ukishanunua tu kagari kadogo unasema unaona, mnaona, mnaona, mnaona. Waambie endeleeni kuona na mtaona sana. Hapa bado hamjaona hapa. Nakwambia kile kijinyumba ulichojenga bado hajaona. Kuna nyumba unaenda kujenga. 2025 unaenda kujenga. Haleluya, haleluya. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa kwako. Imekuwa kwako.